Wastahili utukufu na nguvu ni zako Mwenyezi Mungu. Anaitwa Mase Masika. Dakika msikilizaji zikiwa zimekatika 13 baada ya saa 1. Hii ni Baraka FM, kipindi hewani Shikamoo. Mimi ni mtumishi Francis Mandi, wakati ambapo tunaingia kwenye awamu yetu ya pili, awamu ya kusikiliza neno. Na naona tayari mtumishi wa Mungu amefika ndani ya studio. Askofu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu sana, wiki yako ilikuwaje?
Asante sana, wiki yangu imekuwa nzuri sana ya hali ya kuingia kwa maficho sana ili tumuone Mungu na mapenzi ya Mungu tuyapate.
Mhm. Mhm. Aha. Amen.
Hapo alisema tumtafuta maadamu anapatikana, so inatubidi tupande kabisa ndio tupate mahali anaishi na siri zake.
Kweli. Mhm. Karibu tuombe kwa ajili ya neno.
Yeah. Asante. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, mfalme wa falme, mtakatifu wa patakatifu, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, ni wakati uliye mwema na wakupendeza zaidi kwa ajili ya wakati na majira na masaa kama haya, tuko mbele zako. Tembelea watoto wako, neno hili likawa upanga, likawa moto, likawa mbegu la kumea, likawa na matunda masafi. Na tabiri kwa ajili ya kila mshiriki anayenisikiliza, akapokee ujumbe huu katika hali ya kupendeza, na akafunguliwe na akapokee na kuonekana mikononi mwako, mfalme wa amani. Nami nitakapoona matunda nitashukuru nikisema ni asante. Asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, kwa jina lililo kuu na safi ya mfalme wetu Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Ya msikilizaji, nazungumza na wewe, natumaini uko mzima. Nimefungua na kuomba na mimi najua tuko pamoja. Karibu sana. Asante kwa wote wanaonisikiliza, nashukuru, ili tuhamasishe kuenenda pamoja na kuna kitu utapata. Nashukuru nimeanza kupata maripoti kutoka sehemu aina mbalimbali, wakieleza wananifuata kabisa, na wengine wananiandikia maujumbe, wamepona, wamepokea mambo mazuri. Kwa hivyo mpendwa, nisikilize na uweke imani yako vizuri na utakatifu wako, na utamuona Mungu kwa sababu yuko mbali. Nazidi kukuhamasisha njia yake ndio upate kufunguliwa. Yeah. Ninakuja kwako msikilizaji nikitaka kuambia leo injili yangu inahusika kuhusu Mungu, kuhusu Mungu, Mungu aliye na uwezo, Mungu aliye na mamlaka, yaani Mungu aliye hai, si miungu ama Mungu wa kutafutwa wa miti shamba, ama Mungu wa kwenda kuinamiwa kwa miti, ama Mungu wa paka ama wa mbuzi ama wa ng'ombe ama wa chochote. Kuna Mungu aishie mbinguni mwenye kupewa utukufu wote, na ndiye aliyemtuma Yesu Kristo kwa ajili ya ukombozi wetu. Kwa hivyo msikilizaji, niko na uhakika unanisikiliza vizuri, unanisikiliza vizuri, ndio nataka kuhamasisha kuhusu neno la Mungu. Leo nitaguza Biblia kubwa, na nikitoka kwa Biblia kubwa nitarudi tena kwa Biblia ndogo, and then nitakupapanulia jinsi ilivyo. Nasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hii ni Zaburi 137, lakini sasa kidogo nitaguza kwa mafundisho yake. Ukurasa wa hiyo Biblia kubwa ni ukurasa wa 949. 949. Kama uko na hiyo Biblia kubwa nenda hapo utapata kuelewa ni wapi ninasoma. Lakini nitarudi tena kwa Biblia ndogo. Kwa Biblia ndogo ni 147 ndio iko hapo, ambao naanzia na hiyo kubwa. Inasema Mungu ana nguvu zote, yaani anaweza yote, anaweza yote na ana mamlaka ya mwisho juu ya vitu vyote na juu ya viumbe vyote. Msikilizaji, nafikiri umesikia hiyo neno vile imesema. Imesema Mungu ana uwezo na anaweza. Wewe ndiye umepoteza imani yako. Mpendwa, kitu cha kwanza ni kuamini. Kuamini kwamba Mungu yuko, kuamini kwamba Mungu aliye na uwezo anaweza kukutoa ndani ya shida aina mbalimbali. Ni wewe uamini. Unajua, ukiwa uamini na ufuatilii na utambui Mungu ni nani, ujaasesi mambo yake, na kuambia utaremain kuwa hauna kitu siku zote. Imani ni bayana ya kuamini kitu Unakisikia na unakipokea ndani ya nafsi yako na unaamini ni kweli, na ndio hata uponyaji utapatikana kupitia kuamini. Hata baraka zako zitakuja kupitia kuamini. Hata ndoto yako uliyoota nzuri inapitia kuamini, kwa sababu ukiota ndoto nzuri unastahili umshukuru Mungu, unastahili umwambie Mungu asante kwa kuwa umenitembelea na umekuja kunionyesha jambo hili litakuja kwangu. Basi na ukiota mbaya unastahili kuamuka na dakika hiyo hiyo uombe maombi makali na kukemea na kukataa. Kwa hivyo nazungumzia kuhusu kuamini uwezo wa Mungu, kuamini mamlaka ya Mungu. Ndipo mambo yale yako ndani yako yamekusumbua, yamefanya umetafuta wahubiri wa feki, yamekufanya umeenda kwa mganga, yamekufanya umesumbuka sana miaka yote, ukienda hapa upati, ukienda huku upati, ukiombewa na huyu uoni, ukitafuta huyo Mungu hata wewe mwenyewe ukiomba uoni, kwa sababu bado imani inaandamana na matendo. Lazima uamini na tena ufuatishe utakatifu. Uamini na ufuatishe utakatifu, na lile neno liche litimie. Ninaenda kwa hiyo Zaburi ya 147, inasema kuanzia mstari wa 13. Inasema, maana yameyakasa mapigo ya malango yako, amewabariki wanao ndani yako, ndiye afanyaye amani mipakani mwao, ashibishaye kwa unono wa ngano. Kwa hivyo maandiko inatuambia huyo huyo Mungu wa ukweli, yeye ndiye ameweka. Ukiwa uko na yeye vizuri, ukiwa wewe unamwabudu vizuri, anapiga kambi hapo kwako kwa mlango wako, anaweka security. Unakuta adui haezi kuingia mipakani kwako. Unakuta adui ya magonjwa, adui ya mchawi, adui yoyote, kitu chochote kibaya, yeye akiwa amepiga malango hapo malangoni kwako, kambi yake hawezi, hakuna kitu chochote kinaweza kuingia pale. Alafu anakuambia akishapiga hiyo malango hapo, yani amebariki wanao ndani yako, yani tena atalete baraka ndani ya maisha yako. Watoto wako watakula, wewe utakula, wageni wako watakula. Yani atalete baraka kwa sababu yeye mwenyewe ndiye amepiga kambi hapo kwa malango yako hapo. Hakuna anaweza kuyafunga. Yeye amepiga malango ya malango hapo hapo, kambi yake iko hapo. Anamaanisha hivyo. Mstari wa 14 anasema, ndiye afanyaye amani mipakani mwako, akushibishaye kwa unono wa ngano. Kwa hivyo akiwa yuko kwako, kula utakula vizuri, utapika hata hizo machapati, utakula vizuri, yani utakula ile chakula nataka, kwa sababu yeye ndiye mwenye uwezo. Na wacha nikwambie, wakati unasikia kama kushindwa, nakwambia usishindwe. Ukimwelewa jinsi Mungu alivyo mkubwa na alivyo mkuu na alivyo na uwezo, ustahili kudidimia katika wokovu wako. Wacha nikutie nguvu asubuhi njema ya leo. Ninajua kuna watu wengi sana katika nyumba zao zimeleta shida, ndoa kuvunjika, watoto kukosa kupata hata masomo, hata chakula, hata umefikia mahali unatamani ufe. Basi wacha nikwambie, piga kambi yako ndani ya Mungu na usimame na imani. Wacha kuyumbayumba. Usipokuwa na ile stahimili, yani ile kustahimili na kuwa na msimamo, Mungu hawezi kukutendea. Kwa sababu wakati umejaribiwa, unasikia kushindwa na unaanza kukimbia uende mahali pengine. Ni kama vile wewe uende uanzishe soko, uanze kuuza viazi, uuze viazi uone ni kama upati makastoma vizuri. Ushinde mara ya pili ya tatu, uone ai, unauza kidogo kidogo, uoni, kesho kutwa tena hivyo hivyo.
Waanze kuona hapana, hii biashara iendi, wacha niwachane nayo niende kwingine. Ukimbia huko kwingine tena uende waanzie, ukaekae, kuanze tu hivyo hivyo, utoke huko uende kwingine. Sasa wacha nikuambie, mpaka uwe na ile akili na vision ya kujua hapa pawe na kitu na hapana kitu, nitakaa hapa mpaka watu wanijue, watu wanijue na usianga hapa, watu wanijue mimi nakaanga hapa. Lakini ukaanza kusunguka ukisema sijapata customer, ni kama sijakuwa na maisha, ni kama si wewe unatakana uingie kanisani umtafute Mungu bila hata kutafutiwa na mtu. Wewe mwenyewe kwa imani yako umtafute Mungu, mwambie shida zako ili apate kukuinua. Pastor ameletwa tu kukumulikia njia ile ya haki na kweli, na anasoma lile neno. Hata usifuate matendo yake, fuata lile neno anahubiri, na ndilo itakufungua. Uipelekea amri yake juu ya nchi, neno lake lapiga mbio sana. Yaani Mungu anasema anapelekea nchi neno lake, anapelekea nchi neno lake. Na wakati anapeleka, akikupata wewe hauko, basi ujue utakuwa umenoa, kwa sababu atakuja kwa sababu ya imani. Kama utakuwa umeamini, wakati anapiga mbio, akilete neno nzuri, akilete mvua, akilete hata hivi mvua imenyesha, wenda ikawa kuna mwingine hajafunga, hajapanda hata chochote, sema hii mvua hii imechelewa, sitapanda. Sasa hii watu wanakula mboga kutoka kwa shamba, yeye kwake, kwa hiyo shamba yake imemea manyasi. Sasa Mungu amekimbia amelete mvua, wewe unakaa tu unasema hii mvua haitanyesha, si tumechelewa.
Anasema hii ni ile tu ya kupita.
Hii ni ile ya kupita.
Aha.
Mara moja sasa watu wanachuna mboga kutoka kwa shamba, na yeye bado shamba yake iko na manyasi.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo inatakana ukae ready na ukae na neno la Mungu. Lile neno litakupatia kile vile utakavyo survive, kwa sababu wewe si wewe ulijiumba, kuna yule alikuumba, na hakuna mtu anaweza kuzaa mtoto na akose kumjua atakula nini, atakunywa nini. Sisi ndio tumekosa adabu, sisi tuna tabia mbaya, tabia zetu zimeoza, ndizo zinatutenga na uso wa Mungu. Na Mungu ana hasira, wacha nikwambie, Mungu ana hasira, anararua, anaua, anatetemesha ardhi, anatenda mambo ambayo si ya kawaida. Ni wa kumheshimu ukiwa mbali sana, unainama ukimpea utukufu wake, kwa sababu ukiona alimtuma huyu Yesu Kristo, akamwambia nenda ukawaokoe. Kwa hasira ilikuwa nyingi, hata akamfanishi mwanae, akamwambia wewe lazima hao watu ukiwatoa kwa hiyo dhambi, ukiwa wangu hivyo lazima upigwe mijereti, lazima uteseke, na akakubali akateswa. Ujue Mungu ni strict sana, na Mungu ni mkali kuliko wazazi wote duniani, kwa sababu ukali ulianza na yeye. Ndipo hata wewe mzazi ukiwa umezaa mtoto, mtoto wako akikukosea unafikirianga kumchapa ile kosa itoke, basi ujue mbele Mungu ako zaidi ya vile wewe unaweza kuwa unafikiria. Mstari wa 16 anasema, naye atoae theluji kama sufu, uimwaga barafu yake kama majivu. Yaani anatupatia vitu vingi sana ili sisi tumtambue, lakini sisi tunakaa kama wanyama, tunakaa kama ng'ombe, tunaona tu tukae vile tunataka, si vile yeye anataka. Yeye mnatuletea mambo tuyaone, tuangalie milima vile ameijenga, tuangalie vile ameumba bahari, tuangalie vile ameumba miti ya kila aina, tuangalie vile ameumba sura za watu, lakini hatumpi utukufu wake. Naye hasira yake ikija, anaona tu tunafanya mavitu yetu yale sisi tunataka, na kumbe tumemwasi, amekasirika sana. Anaendelea na kusema, utupa mvua ya mawe kama makombora kama magombo mbele ya baridi yake. Ni nani awezaye kusimama? Unasikia anasema, wakati anasema amelete baridi, amelete baridi. Kama makombora, analete baridi, anaangusha snow, anaangusha snow, watu wanatembea juu ya hiyo snow, barafu inakuwa nyingi.
Na hakuna mtu wa kustahimili. Inabidi mtu achukue manguo mengi ili apate moto, kwa sababu baridi imeletwe. Na anasema hakuna mtu akiweza. Mstari wa 18, ulituma neno lake na kuvinyeyusha, uvumisha upepo wake, maji yakatiririka. Yaani huyu Mungu ni wa kushangaza. Unaona kama hizi upepo zinasimama kule wanaziita ni tornado. Hizo tornado wazungu wanakuanga na akili nyingi sana, lakini sasa wamekomeshwa.
Zinawashinda kuelewa.
Wamepigwa ndabarao hivyo, wamechanganyikiwa. Ile neno ya Yesu aliongea akasema, hakuna jengo litasalia juu ya jengo lingine ambalo alitaporomoshwa. Hilo neno liko hai na inafanya kazi. Wacha nikuambie, hiyo kitu nasikia inaitwa tornado ni jina ya duniani tu tornado, lakini tukiita ile jina safi na la ukweli, huyo ndiye Yesu mwenyewe. Huyo ndiye Yesu mwenyewe aliwaambia na akawaandikia katika kitabu cha Mathayo, akawaambia nyakati za mwisho ni vitu gani vitaonekana. Earthquake, mvua za mawe, ni yeye anaamuru, na yeye kazi yake ni kusema tu, kutamka. Akituma neno inakuja kufanya kazi. Akiambia dhuruba, inukeni mkapepe hizo nyumba zote kutoka pale mpaka kule, nendeni mkang'oe. Hakuna kujua kama kuna gari ama kuna nyumba ama kulikuwa na ng'ombe ama kulikuwa na mnyama yoyote ama binadamu. Anapita na hiyo inaitwa hiyo kibunga hiyo kinang'oa nyumba, ni kama binadamu, kinang'oa, kinatupa kila kitu kabisa yake, mabati inang'oa, matofali inaweka chini kama mtu. Ndio ujue naye anarudi kwa maskani yake tena anachukua dakika 2 ama 3 anamaliza hiyo kitu. Nimemwogopa huyu Mungu. Kwanza mimi nimemfikiria sana, nikaona huyu mtu ni wa kuogopewa sana, sababu ukiona vile anang'oa mali za watu, watu wazungu wanajua wako na pesa, wanajua na ujuzi mwingi, na wazungu wengi wako na shida sana, wanamtusi Mungu vibaya sana. Hata sijawahi kuona watu wako na roho ngumu kama hao wazungu. Unaweza kusikia mzungu akikwambia huyo Mungu alikusaidia na nini, na hiyo Afrika inakuanga na mashida nyingi sana. Yaani wanaongea na madharau, wananena mambo mabaya, na watu wengi ni wale wanaabudu mashaitani. Yaani wazungu waache wapigwe na Mungu. Tutawaitishia tu neema, Mungu awaonee huruma, lakini wanapigwa kisawasawa kwa sababu ya maneno yao, ya vinywa vyao. Unajua Mungu ana masikio anasikia, na Mungu ana macho anaona. Sasa unaona mavitu inatendeka kwa wazungu ni ya kutisha, ni ya kutisha sana. Anaendelea na kusema hapa, unaona hapa anasema ulituma neno lake na kuyeyusha, uvumisha upepo wake, maji yakatiririka. Yaani anavumisha upepo kutoka kwa hazina yake, anatoa kule kwa hazina yake, anatoa upepo. Upepo unakuja unachota mawimbi, inatoka na inainuliwa, inatoka kule ndani ikiwa snow, ikifika nchi kavu kama hapa inapata joto, inatani, ina melt. Mvua itoki mbinguni, mvua inatoka kwa hazina ya Mungu, na hii hazina ya Mungu haiko mbinguni, iko hapa hapa duniani. Sasa unaona mambo ya ajabu, anawachilia maji kama mifereji, inamwaka raha. Unaona vile maji hiyo imemwakika mpaka mnashindwa muende wapi, na huwezi kwenda kufunga. Hata ukitaka uende ufunge, useme hii mvua imenyesha sana, wacha nikafunge. Labda mkiwa marafiki na yeye ndio utamwambia, oh, baba yangu si kitu ufunge, ataifunga kwa sababu anapenda ule mtoto wake wa kutii. Kwa hivyo watu tunasumbuka, mashida yetu inatulemea kwa sababu hatujamjua tunastahili kumheshimu nani. Anaendelea na kusema, umhubiri Yakobo neno lake na Israeli amri zake na hukumu zake. Yaani anatafuta watu wawili wa nyumba ya Mungu. Anatafuta wana wa Israeli. Wana wa Israeli ni watu wale watakuwa tofauti na mataifa. Yaani watu watakayetoka kwa dunia waache mitundo ya dunia waingie katika mitundo ya Mungu. Nimekuwa na mshangao nikiona watu wanaambia watu wanapaa Wajibadilishe miili yao vile Mungu alivyowaumba. Watu, yani vituko vimekuja nyingi za shetani, design nyingi, si nywele, si mwili. Watu wanajipaka, wanaongezea makucha ikae kama mnyama wa msituni. Yani wanamchokoza Mungu kule aliko, wanamfanya Mungu akuwe mjinga, hajui aliumba huyo mtu namna gani. Na hasira ya Mungu iko juu sana. Ndio unaona mambo mengi inatendeka duniani ni hasira. Mwanaume anataka abadilishwe akuwe mwanamke, naona mwanamke anabadilishwa akuwe mwanamume. Unashindwa hii vitu wanafanya ni vitu gani, wanashindana na nani? Na saa ile ataguruma toka mbinguni, anainua tu bahari, maji inainuka futi kiasi fulani, anaiambia haya, nendeni, ni neno imetumwa, inabeba kila kitu, inaua, snow inaanguka, inaua. Anaendelea na kusema alilitenda taifa lolote mambo kama hayo, wala hukumu zake hawakuzijua, wala hukumu zake hawakuzijua. Ndipo anamalizia akisema haleluya. Sasa ukiangalia kuna mambo mengi sana Mungu anayanena, lakini sisi wenyewe tunapotea kwa kutofahamu Mungu anasema nini, Mungu anasema nini, anaongea nini ndani ya maisha yetu. Sasa neno likitumwa, tuliambiwa tukae kwake, tukae tukimsikiliza. Hakuna vile unaweza survive duniani kama umsikilizi Mungu. Ni vizuri roho yako, hata kama ni ngumu kiasi gani, msikilizaji unayenisikiliza, wewe uketi chini ufikirie, mimi nimesoma, sina kazi, nina sura nzuri, hata sina maana. Mimi niko hapa nakaa ni magonjwa, mimi niko hapa niko aje? Yani uchukua hatua ya kujioji, alafu ujirudie, kwa sababu mamako na babako sasa hawana haja na wewe. Walikupenda siku ile walikuzaa na wakakulea. After 18 years sasa wametoka mikononi mwao. Ni hali yako, mtafute Mungu, mfanye urafiki, uokolewe kwa damu ya huyu Yesu Kristo. Alitumwa kama nabii na akaja kuokoa kilichokuwa kimepotea, na akapatiwa mamlaka yote, kwa sababu kiama inakuja na yeye, mpende msipende. Na mbingu haionekani bila kupita kwa Yesu Kristo. Binadamu yoyote asiwahi kukudanganya. Watu wanaoabudu miungu ya kila aina wanadanganya watu, wanakwambia anga sijui Yesu alikuwa na nini, wengine wanamshambulia, wengine wanamuita majina, lakini let me to tell you the truth, ukweli uliopo, upende usipende, katika neno la Mungu inazungumzia watu, mtu wa nguvu sana, manabii ni wengi sana, lakini huyu Yesu Kristo peke yake ndio yeye alipata hukumu, akahukumiwa kwa ajili yetu, akapigwa mijereti, akavishwa mavazi ya aibu, akatolewa nguo, akabaki uchi. Watu, mimi nashangaa watu wengine wana translate neno vingine. Anasema ati si Yesu alienda msalabani. Kuna kitu kama hicho? Ati walipeleka mtu mwingine, sijui alifanyika. Hata mkipindapinda neno, mnapoteza watu wa Mungu. Mnapoteza watu wa Mungu. Na wewe unayepoteza hukumu iko juu yako, kwa sababu maandiko inasema usiongeze wala usipunguze. Unapokuwa wewe unaambia mwenzako tofauti na vile Mungu amesema, kama hujui neno usiseme, lakini kama unaijua na unaipinda, utaipinda, lakini mwenyewe atakuja kukupindua. Kwa sababu yeye hapinduliwi, yeye ndiye mwenye enzi na yeye ndiye mwenye kila kitu. Inafaa tuambianeni ukweli. Hata uambie mwenzako ukweli na aende kwa ile dini anataka, kama ni ya Ukristo, kama ni ya Kiislamu, kama ni ya Kihindu, kama ni ya... Ziko dini nyingi duniani, dini ni nyingi, lakini ukweli usemwe, ndio mtu achakue aseme, oh, hii nimeiambiwa na vile nimeiambiwa, basi mimi pia nami nitaieleza ikiwa hivyo. Anaendelea na kusema katika hii Biblia kubwa, anasema hii hata hivyo Ina maana kwamba Mungu hutumia nguvu zake na mamlaka yake wakati wote. Kwa mfano, Mungu ana uwezo wa kuziharibu dhambi zote. Nasikia hivyo neno la Mungu na hii neno lina uwezo. Ana uwezo wa kuharibu dhambi zote za kila mtu duniani. Lakini kwa sababu kuna ile njia, ile sheria ametuwekea tupitie, hatuwezi kupita kwa njia nyingine. Lazima tupite kwa hiyo njia, hiyo yake, hiyo yenye ametutolea. Anaendelea kusema, lakini ameamua kutofanya hivyo hadi mwisho wa historia. Yeye mwenyewe ameamua, hawezi kufanya hivyo, hawezi. Kuna ile njia sahihi ametuambia sisi wenyewe tujitafutie njia. Ni kama vile unaona katoto kakizaliwa, hata kabla hujakaambia kuna matiti inanyonywa, mwangalie amezaliwa kwa duniani, anarusha rusha mkono atafute hiyo matiti iko pande gani. Basi nasi tumepatiwa tutafute huyo Mungu yuko wapi, imani yetu ituelekeze kwake, ndio atuone, ndio atutambue kwamba ni yeye. Na ndipo nataka kukuambia mpendwa, Yesu Kristo anarudi, anarudi, sijui utapatikana wapi. Wakati huu wewe ambao uamini, wakati huu wewe unawaza mawazo tofauti na watu, wakati huu wewe unaenda kwa watu wanayeabudu miungu, wakati huu wewe unapelekwa kupakwa chumvi, wakati huu unaingia kwa mafuta ya kimashetani, wakati huu wewe unatafuta msaada wako kwa kitu kisicho na utukufu mbele za Mungu. Neno langu la kukuambia, Yesu yuwarudi na anarudi na ujira wake. Yeye ndiye atahukumu walio hai na waliokufa. Hukumu ni yake, sababu alishinda kifo na mauti.
Asante sana Askofu. Dakika 20 msikilizaji zikiwa zimesalia kabla ya saa 2. Hii ni Baraka FM Shikamoo Sunday. Tutakuwa tukirejea kama kuna hitaji lolote la maombi ambalo ungehitaji Askofu akuombea, 0700413050, 0700413050 ndio nambari yangu ya SMS hapa studioni, ambapo tutakuwa tukirejea katika awamu ya kumalizia malizia kuombea mahitaji yako. 0700413050 ndio nambari yangu ya SMS. Anaitwa Masidilai, wimbo nao kaa nami usije ukaniacha, marake peke yangu sitoweza. Dakika 15 msikilizaji zikiwa zimesalia kabla ya saa 2. Ni Baraka FM Shikamoo Sunday. Mimi ni Francis Mande nikiwa naye Askofu Mary. Karibu tena Askofu, tuingie katika awamu ya kumalizia malizia.
Ile neno ninaweza kuendelea na kuhimiza msikilizaji, naomba kabisa akapate kuielewa sana. Katika imani hii ni mpaka aingize Mungu kisawasawa, na uelewe yule Mungu na muabudu ni wa aina gani, na usiwe na shaka na Mungu wako, kwa sababu hakuna siku Mungu ukimwekea shaka hata kutendea jambo lile linatakikana lije. Ni kuamini na kujua Mungu huyu lazima akutendee. Ndivyo ninakuambia, ni lazima na wewe pia uamini zaidi, kutambua kwamba Yesu yuko njiani na yuwaja, kwa sababu yeye abadiliki. Kisoma kama mstari haka kako hapa kamebaki. Mungu abadiliki, yaani hakuna kubadilika katika sifa za Mungu, katika ukamilifu wake au katika mpango wake kwa mwanadamu. Neno linatuambia Mungu abadiliki kwa mambo yake anayoyatenda, na watu wakosi kumsifu. Utasikia tu kila mtu, Mungu kweli ametenda kweli. Hilo jambo sifa mpaka simrudie kwa sababu amelitenda. Amesaidia jambo fulani, sifa ni zake. Kwa hivyo sisi tunatakana kujua, na kweli ndio tumpigie huyu Mungu, tunapitia wapi? Mpaka tupite kwa Yesu Kristo ndio tukamuone yule Mungu. Sababu Yesu kutumwa kwake duniani ni akuje atupatie njia tumpate Mungu. Na ndipo aliposhinda kifo na mauti, akavaa mbinguni, Akakaa mkono wa right wa Mungu mwenye enzi, alikabidhiwa mamlaka yote. Kwa hivyo wewe ni lazima uamini Yesu kuja kwake. Nimesikia mtu ameniuliza swali kwa message, akiniuliza huyo Yesu ni nani? Yesu ndiye njia ya haki na kweli. You cannot see God without kupitia kwa Yesu Kristo. Lazima hilo jina ulitaje na uiamini. Ujue yeye ndiye atakutoa kwa zile dhambi iliyotendeka kwa Adam na Hawa pale. Kama sivyo, kuingia kwako mbinguni itakuwa ni lazima ukufe kwa upanga, uwawe. Sasa ukikufa itakuwa Yesu hana kazi kwako, sababu umejikomboa na damu yako. Lakini iwepo unahitaji msaada wa nyumba yako, unahitaji msaada wa maisha yako, ni mpaka utambue ni nani, ni Mungu yupi unayemwabudu. Ni mpaka ujitoe ndani ya moyo wako kuamini huyu Yesu Kristo, umpatie nafasi, ujue anarudi. Kusema ukweli, huyu Yesu anarudi. Yaani, hey, mimi hata sijui tuko na wapi. Tuko mahali pengine pa ajabu sana na pa kuogopesha sana. Watu hawajajua Mungu amepanga majira yake ikiwa wapi. Ni vyema sana watu wajitoe. Saa hii ukiona ile vitu vinafanywa ni watu, hata mapasta, yaani vitu vinafanyika mpaka wanasema sasa Mungu yuko wapi? Wengine wanafanya sarakasi sarakasi, na hizo zote Yesu alisema mtakapoyaona hayo mjue hiyo ndizo ishara zangu za kurudi nazo. Sababu itakuwaje mtu awekelee mtu kendo hapa, achome kendo imwakike ile uchafu yake, alafu amwambie dhambi zake zimeisha na mashida yake imeisha. Mwingine amwambie nenda kalete kasuruali kandani na kanashikwa hivi, ati sasa ni pastor. Pastor wa saa ngapi huyo? Yaani hii vitu ni vitu Mungu alitoa kwa Yesu Kristo na akasifunua kabla sisi hatujasijua. Kwa hivyo alisema wakati ule mtakapoona hivyo, ukifuata historia ya Yesu na maandiko yake, wakati ule mtakapoona hii jambo likiwa liko hivi, mjue niko karibu. Hiyo ndio ishara. Kwa hivyo saa hii ni wakati wa tumtafute Mungu wa haki na kweli, tumtafute huyu Yesu Kristo. Tukipatana na Yesu Kristo atatupeleka kwa Mungu, kwa sababu alikuja kama mtume na alikuja akiwa amepatwa ushindi wote. Yeye aliposhinda kifo na mauti, ndipo Mungu akakaa kando kwa kiti chake cha enzi. Huyu Yesu Kristo achukue usukani. Ndio naona anasema hakuna kufika kwa Baba kama hujapita kwangu.
Asante sana Askofu. Tuangazie baadhi ya jumbe msikilizaji ambazo umetuma. Kumbuka nambari yangu ya SMS ni 0700413050. Asante kwa wote ambao tunazidi kuwa pamoja. Nikianzia upande ule wa Facebook, kuna wale ambao ulikuwa umetuma jumbe zako mapema sana. Mariam, asante, unasema unasikiliza. DJ Sam Techno unasikiliza ukiwa maeneo ya Mtwapa. Shukran sana. Felix Muniafu Majaoni Kisauni unasema unasikiliza na Silas Wabuti mkiwa na Mili Melody Wesonga. Fred Mogaka pia unategea ukiwa Texas USA kupitia tovuti letu. Shukran sana, salimia watu wote wa Marekani. Lizi Karesha unasikiliza pia ukiwa maeneo ya Mnarani. Asante. Felix Nyanje unasikiliza ukiwa maeneo ya Mtondia. Please, shukran sana. I know who I am by Sinacha. Shukran sana. John Munyao unasema za asubuhi kaka, nasikiliza nikiwa maeneo ya Shiba Hills na watakia wasikilizaji wote Jumapili njema. Shukran sana. Mwingine ambao unasema hello pastor, anahitaji maombi, nina maumivu ya mwili tangu jana. Nerima Wesonga pia utamwombea ili maumivu yake yaweze kupungua. Mwingine naye anasema kwamba praise God, nimebarikiwa na neno la leo, limenitoa mahali na ningeomba. Aha, iko wapi ujumbe wako? Praise God, nimebarikiwa na neno la leo na ningeomba ama limenitoa mahali na ningeomba kipenzi mamangu Mary aniombee roho ya kutengwa na chuki iondoke katika familia yangu. Ni Marion Riziki kutoka Bombolulu. Huyo pia utamwombea askofu. Asifiwe Yesu Kristo. Namsalimia mamangu mzazi Tina Janja na mke wangu. Ujumbe, Mungu ndio ngao ya maisha yetu. Kanute Mbonde, asante sana pia kwa ujumbe wako. Mwingine unasema ni Dennis Evans, shukran, unasikiliza pia. Masha Ndune, unasikiliza, unasema tuko pamoja. Oliver kutoka Ukunda unasema jambo Francis, napokea baraka hapa Ukunda. Matikiti Mohamed, asante pia kwa ujumbe wako.
Yupo mwingine ambaye, hizi ni baadhi ya jumbe ambayo ulikuwa umetuma hapo awali, nikakuahidi kwamba askofu akija nitampa ili aweze kuombea. Unasema kwamba mimi naomba uniombee nipate mchumba, ama nikipata mchumba tunaelewana vizuri, alafu anaanza kunikasirikia bila sababu. Utamkumbuka pia. Unasema sina mume, nikipata inapofika katikati inaanza kuyumba yumba, ananipenda roho ama ananipenda roho inamtoka. Pia utamwombea. Na mwingine unasema kwamba hello Baraka, naomba mtumishi aniombee kwa ajili ya kisigino changu kinauma sana. Ni baadhi ya jumbe tu askofu ambazo zimetumwa hapa studioni, naamini wote na wale ambao hawajaweza kutuma jumbe zao utakuwa ukiwaombea wote kwa pamoja.
Yeah. Yeah, ni vyema sana. So nikiingia kwa kuomba, ningependa mpendwa, imani yako uihamasishe kuamini katika ulimwengu wa kiroho. Yaani nafsi yako iamini na isiwe ni ya kuregea. Kwa sababu wakati unaregea na shetani anaingia ndani yako, anakuhubiria, anakuambia hiyo haiwezekani. Lakini wakati umeamini na ukajua hii lazima iwe. Mimi nimeona miujiza mingi sana Mungu ameifanya kupitia kinywa changu hiki, nikiwa nimeamini na ninasema ni iwe. Kwa hivyo ninaamini mimi nikiaminia kitu, hata wewe msikilizaji unayenisikiliza, ujue tu ile maombi ninaomba, kaa vizuri, itakufaidi kwa nyumba yako na maisha yako.
Amen.
Ya, kwa hivyo wacha niombe kwanza wokovu nikiwa hewani na wewe, and then ndio niingie kwa hiyo maombi deep. Ningependa uamini katika ulimwengu wa kiroho ili nikupeleke mbele za Yesu Kristo mwenyewe, aandikishe jina lako kwake, sababu akikujua atakutendea, sababu yeye ndiye amepewa mamlaka na Mungu. Ya, sema nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako nikiwa mimi ni mwenye dhambi. Yesu, nisamehe makosa na dhambi. Nimenena mengi, nimewaza mengi, nimetenda mengi, nimezaliwa kwa dhambi, nimeshirikishwa. Nisamehe dhambi na makosa. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Vuta jina langu kwa kitabu cha mauti. Bwana Yesu, karibu, tembea pamoja nami, nami nikawe pamoja nawe. Asante Bwana Yesu, tawala ndani ya moyo wangu. Amen. Baba Mungu muumba wa mbingu na nchi, mfalme wa falme, mtakatifu wa patakatifu, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na tena Mwokozi wetu. Baba, niko mbele zako kwa wakati na majira na masaa kama haya, kwa ajili ya msikilizaji wote mahali amesikia neno hili. Wacha neno hili likawe kwanza ni dawa ndani ya nafsi yake, roho yake ikapokee amani, roho yake ikapokee uponyaji wa maumivu ya mwili wake, roho yake ikapate kusikiliza neno hili na ikageuzwa iwe udongo uliye msafi mbele za macho yako. Neno hili likamee ndani ya nafsi yake ili akapate kutoka kwa minyororo ya shetani. Ni kwa sababu neno ni wewe Mungu wa Israeli, neno ni wewe uliye hai, mfalme wa amani. Neno ni wewe, na ukianguka ndani ya nafsi ya mwanadamu inamea na kuharibu kila ufalme wa giza. Baba, angalia, kuna wengi wamekuwa wakitembea nuksi zinawafuata. Niko na uhakika neno likishuka, haya mapepo ya kukataliwa yatafunga virako na kuondoka katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Haijalishi walifanyiwa mavituko gani, haijalishi walifungiwa biashara zao, haijalishi walinyimwa kazi wakawa wakitembea hakuna kazi. Nami natabiri kwa kila mmoja asiye na kazi, asubuhi njema ya leo apokee zawadi yake kutoka mbinguni ya neno lilio na uhai ya Mungu aliye hai, akapokee kazi katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu wa mbinguni, mfalme wa amani, natabiri uwezo wako kaonekane. Waliotengwa wacha wakarudishwe na kupendwa. Waliye maisha magumu, Baba yangu, wacha maisha yao ikawe ni maisha mololo. Yesu Kristo mtakatifu wa patakatifu, nyosha mkono wako, achilia kibali chako. Umesema hakuna jambo lolote linawezekana ukiwa Wewe haupo. Nami nakuomba mfalme wa amani, kwa kuwa binadamu aliasi tangu mwanzo, Baba, ukapate kusamehe, ukapate kusamehe, ukapate kuwasamea na kuwaosha na damu yako ya nguvu, watakase na kuwaseti free kwa uwezo wako Baba yangu, ili wajue wewe umponyaji. Baba, ninakuja mbele zako Jehova, nikiitisha msamaha utokae kwako kwa ajili ya watu hao wote, kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya, kwa ajili ya maisha yale yako katika mjini Kenya. Baba, tazama kuna wajane, tazama kuna mayatima, utazama kuna watu wadhaifu na wanyonge wasio na kazi. E Mungu wa rehema, peke yako wewe ndio unaweza kuokoa. Hatumainia binadamu amelaaniwa. Tunaona Baba, nchi yetu imekuwa haina amani, imekuwa ni nchi iko na sarakasi nyingi, hata mimi sielewi inaelekea wapi. Mfalme, ninakuita kwa sababu ya ufisadi umezidi, na kuomba Baba yangu wa mbinguni ukapate kuwasamehe watu wote wa Kenya, ukawasamehe huo ufisadi wako nao, ama vituko wanafanya watu wadhaifu na wanyonge, hiyo vituko wanaiba watu kwa njia ya ufisadi. Yesu, ukang'oe hiyo roho, ukawapatie roho ya upendo, roho ya amani, roho ya kufanya kazi sawasawa na mapenzi yako. E Mfalme, tuko katika Injili lakini tumeketi kwamba si watu tena. Mungu wetu, hebu onekana, kageuze nchi yetu ikawe na amani Mfalme, na kuita we uliyeshinda kifo na mauti, mkono wako ukawe juu ya nchi yetu, ukawatembelee wateule wote, ukawatembelee hata wale si waokovu, ukawageuze mioyo yao wakuelekee wewe uliyeshinda kifo na mauti. Simama na kutenda jambo jipya kwa utukufu wako, Mfalme wa amani. Okoa roho zinaopotea, okoa roho zinaohangaika, kwa sababu uweza na mamlaka zinatoka kwako, na neno lako limetupitishia kabisa. Wewe ndiye mwenye kila kitu. Nami nakusihi ukayatende ili jina lako litukuzwe. Usitende kwa ajili ya kwamba tuko watakatifu, lakini ukatende kwa ajili ya rehema zako na fadhili zako za ajabu zikadhihirike katika nchi yetu ya Kenya. Asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Wacha ikawe Sunday njema, Sunday ya baraka. Wacha Roho wako Mtakatifu akatamalaki na kumiliki. Nikileta wahubiri wote mikononi mwako Yesu, watembelee. Vunja roho ya uongo, vunja roho ya wizi wa njia fulani. Baba yangu, tawala ukitenda mambo makuu na ya ajabu. Nakemea kila maroho yote inapakaa watu wa kudanganya na kupeleka watu kwa mavitu yasiyoeleweka katika jina la Yesu Kristo. Hey, Mungu wa rehema, tawala na kutenda. Ninajua wewe si kipofu usiweze kuona, wewe si kiziwi usiweze kusikia. Baba, tawala na kutenda jambo jipya kwa utukufu wako. Asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Asante kwa kuwa unaandaa kuteremuka na kushuka. Tupatie kukungojea kwa hamu na furaha. Asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ni katika jina lenye nguvu na uweza na mamlaka ya Yesu Kristo nimeomba Baba na kuamini. Amen.
Amen. Amen. Amen. Asante.
Yeah, ninakaribisha wale wanasikia neno hilo kanisani, ndio tuendelee vizuri, na ni pale Mshomoroni karibu na dog section.
Asante.
Karibu sana, Mungu akufungua akuseti free. Na pia wale wako mbali, pia namba yangu ndio hii nataka kukupatia. Namba yangu ni 0714 680 193. 0714 680 193. Mungu akubariki na akutakase, akuponye haja ya moyo wako. Mungu aitembelee siku ya leo. Nimeitabiri kama neno la Mungu aliye hai. Ameni. Tukutane wiki ijayo ili Bwana akubariki. Nitakuombea sana wiki mzima na kuishi.
Amen. Amen.
Amen.
Asante sana Askofu kwa neno lako na kutubariki kwa maombi pia.
Amen.
Bariki.